Kwenye maji, hasa kwenye visima, na wakati mwingine tunaokoa watu kwenye mabwawa. Sasa hapa kwenye visima mara nyingi na utafiti tunaofanya tumegundua kwamba pana uzembe, kwa sababu unakuta visima vingi vinaachwa bila uangalizi, na sasa watoto wanakuwa wanacheza kando kando ya visima, kwa bahati mbaya wanatumbukia, na akitumbukia mmoja basi unakuta wanaocheza wote ni watoto wadogo, hawawezi kutoa taarifa. Kwa hiyo mtoto anaanza kutafutwa, anaanza kutafutwa, baadaye sana wanaanza kumuuliza fulani ulikuwa wapi, anaanza kuonyesha pale, ndo wanagundua kwamba mtoto alitumbukia kwenye kisima. Mpaka tunafika unakuta mtoto amepoteza maisha. Kwa hiyo maeneo ambayo yana visima vya wazi, maeneo yote ambayo yanakuwa yanaweza kutengeneza mashimo, madimbwi, hasa nyakati za mvua, tunawasihi watu wachukue tahadhari kuvifunika, hata kama ni visima ambavyo vinatupatia maji, basi pawepo hata bati na jiwe, kwa sababu wakati mwingine mtu ameenda shambani, amemwacha watoto wanacheza nyumbani, wanaweza kuingia. Kwa hivyo katika hali ya uangalizi. Kwa hilo ni swala ambalo tunalihimiza sana, kwa sababu tumeendelea kupokea hayo matukio. Lakini pia yako matukio ambayo yanatokea ya watu kuvuka vyanzo vya maji hasa kipindi cha mvua. Sisi tunapenda kusema, na mimi mara nyingi nasema kwamba maji hayawezi kupimwa kwa macho, kwa sababu kasi ya maji hauwezi ukaiona ukasema haya maji naweza nikayapimia. Kwa hiyo tunashauri sana wakati wa mvua watu wasivuke vyanzo vya maji, na hata ikibidi watu kuvuka vyanzo vya maji basi waweze kuwa na uangalizi. Lakini pia tunasisitiza sana uangalizi kwa watoto. Watoto wakati wa mvua wamekuwa wakipata athari nyingi sana, kwa sababu watoto wanapenda kuchezea maji. Kwa sababu watoto wanapenda kuchezea maji, basi wanakwenda kwenye yale maji wanayachezea, kwenye kingo mbalimbali za vijito vidogo vidogo vinapita katika makazi ya watu, na watoto wanakwenda, wanasombwa, wengine wanaficha, wanaogopa watachapwa. Kwa baadaye sana ndo wanakuja kusema tulienda naye bondeni kule, akaingia kwenye maji, lakini hapo mmeshamtafuta mtoto na mtoto amesha kwenda na maji. Na wakati mwingine wanakwenda maeneo ya mbali sana na wanakuwa tayari wamepoteza maisha. Kwa hiyo tunasisitiza uangalizi wa watoto, na wakati mwingine wanapoona mtu amezama sasa, kwa mfano wanaozama kwenye mabwawa yale ambayo yanahitaji uokoaji, tunawasihi wananchi au yale mashimo ambayo ni marefu wasijaribu kufanya uokoaji, watupigie simu yetu 114 ili wataalamu wafike kwenda kufanya uokoaji, kwa sababu tuna wataalamu ambao ni wazamiaji wa maji ambayo ni ya vina virefu. Kwa hiyo wawaruhusu waje wafanye huo uokoaji, hata kama wanakuwa wanaweza kufanya, lakini tunaomba sana wasifanye, kwa sababu katika mazingira mengine mtu anaweza kwenda lakini maji yakamzidi naye akapoteza maisha. Kwa hiyo waruhusu wataalamu waje waokoe na waweze kuona kama mtu yupo hai basi atakimbizwa hospitali, kama amepoteza maisha basi ataendelea kustiriwa kadri ambavyo anastahili kustiriwa kama binadamu.
Pamoja na kuangalia watoto, naendelea kuwa.